Naam, so dakta mtazamaji, karibu kwenye Shajara sehemu ya pili. Niko hapa na mwanadada, ni mwanadada ambaye mimi mnamfahamu, lakini kwa mtazamaji ambaye mfahamu, labda aweze kujitambulisha kwa haraka haraka, alafu tuanze.
Kwa majina naitwa Caroline Nyanga. I'm a child of God by his righteousness and a journalist by profession. Nimefurahi kwa kuwa kwa show ya Lulu leo. Kiswahili ni kigumu lakini samahani.
Na utaniangalia tu mimi.
Okay, sawa sawa.
Naam, karibu sana Caro.
Asante.
Na umesema kwamba wewe ni mwanahabari, hatutaweza kuzungumza sana mambo yako ya wanahabari, lakini kuna jambo ambalo limekuleta hapa hii leo.
Ndio. Ndio.
Maisha yako unasema yamebadilika.
Ndio.
Yule Caro ambaye ulikuwa mimi namfahamu kitambo na Caro ambaye ninamuona hapa ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Lazima kuna kitu ambacho umekipitia.
Ndio.
Tuanze maisha yako ya before, ilikuwaje? Ulikuwa na maisha mazuri?
Yes, Lulu, mimi naweza nikaka Kizungu ni mix na Kiswahili kidogo.
Mix tu, lakini si kizungu kingi.
Okay, mimi I'm the third born kwa familia ya watoto wa sita. Nilizaliwa hapa Mater Hospital, Nairobi, Kenya. Kisha baadaye nikaenda shule ya Lua Girls High School. Nilisomea mpaka form 4 844. Alafu after that nikafanikiwa kwenda India for further studies. Pale nilifanya public administration, political science and psychology, degree yangu ya kwanza within a period of 3 years. Alafu the next year, one year, nikafanya Bachelor of Arts in Journalism. Another one year, Masters of Mass Communication and Journalism. Maisha yangu ilikuwa of course ya kwenda out, raha mingi. By the time nilikuwa mdogo sana. I was almost below 20.
Na ulikuwa na masters tayari?
Na nilikuwa na masters tayari. So maisha yangu ilikuwa ya raha sana. So before nikuje Kenya nilipata ajali. Ajali mbaya sana.
India.
Yeah, in India when I was preparing to come to Kenya. So niliumia sana, mamangu alikuja, my late mother and my elder sister kunichukua. Sasa nikaadmitiwa hospitali for one month kufanyiwa major operations, maanake nilivunjika mguu, hii mguu ya right ilivunjika mara tano na mgongo na vitu mingi. So ilibidi niwekewe hizo vyuma alafu pia niweze kutembea. So my mom and sister walingoja for a period of one month huko nikifanyiwa matibabu, nikidungwa mashindano, nikifanyiwa major operation ambayo inachukua 9 hours. Then from there nikarudi Kenya na mama na dadangu. Kufika airport nilipelekwa straight to Masaba Hospital for another one month. Manake condition yangu was very critical. So from there, kutoka Masaba nikadischargiwa nikaenda nyumbani. Nikiwa Masaba nikakutana na msanii popular Mjaluo anaitwa Okach Bigi, alikuwa mgonjwa sana. So but my late father is the one who introduced me, manake mimi sikuwa namjua, nilikuwa mdogo bado. So from there nikaenda nyumbani, alafu condition yangu ikakuwa worse. Ikabidi nirudishwe Kenyatta Private Wing for another major operation. This time round ni kutoa hizo vyuma. The first time ya kuinsert, the second time ya kutoa sasa.
Najua.
Sasa nikakaa hapo about 4 months hivi. Mamangu alikuwa anafanya na UN, my late mother at the time, but kazi iliisha. Then after that, sasa nikakuwa discharged tena. Madaktari walisema sitaweza kuzaa, sitatembea na sitaweza kudance. Sasa kuna mtu ambaye anatumia dawa kienyeji kumassage mguu. Alikuwa kwa Nyanza. Kuna mahali inaitwa Kokuro. So nilienda huko, mamangu alinipeleka huko na akanivunja mfupa na akaanza tena kunimassage for me 5 months.
Naam. Alikuvunja mfupa aje?
Ilibidi avunje manake hazikushikana vizuri after hizo vyuma zimetolewa. Sasa anaitwa traditional masua. Alini massage alafu nikaanza kutembea kidogo at least. Akaniambia nisiwe na wasiwasi na ripoti ya madaktari. Mungu anaweza. Alikuwa mwombezi sana pia. So nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi ndio nikapata kazi na media organization.
Ulikuwa ushapoa.
Kaa nishapoa sasa, nikapata kazi na media organization. Sasa my life journey has not been very easy, Lulu, kusema tu kweli. So from there nilikuwa na assigniwa kufanya stories difficult, yani exclusive stories, investigative stories na zingine pia ni scary. For example, nilikuwa apart from kuhoji wasanii, kwa sababu mi I was the best entertainment writer ambayo hiyo organization ilikuwa na, sitataja jina, but nilikuwa nahoji pia, nilituma kuhoji wafu, yani wale ambao wanahifadhi maiti, mortuary attendants, morticians, witch doctors, nilikuwa naenda kuwahoji waganga Na mapepo, mababu kuongea nao.
Oh, mortuary attendants.
Unanielewa? Vitu ambavyo watu hawezi fanya. Me, I was daring. So maisha yangu ilikuwa tu hivyo. Nilikuwa a very beautiful lady, by the way, by that time.
You still are.
Thank you so much. So nikaenda huko, my very first encounter, Lulu, na pepo na witch doctors pia.
Bado ukiwa mwandishi.
Nikiwa tu mwandishi wa habari. Nilienda a witch doctor's den within Nairobi here. Nilienda huko na mwenzangu ambaye the late alifariki, photographer. Tulienda huko, then nikaambia huyo mganga ya kwamba nataka kumfanyia interview. Nataka kuongea na mababu.
Mganga.
Sasa akasema, "Are you sure? Go back and think about it." Sawa, nikarudi after one week, nikamwambia I am.
Na hiyo ni assignment ulikuwa umekuwa assigned.
Nilikuwa nimepewa assignment. Sasa mimi nikasema, nikarudi nikamwambia, "I am sure." So okay, the first thing alituonyesha hapo, Lulu, ilikuwa pots. Sijui mnaita tuje kwa Kiswahili.
Vyungu.
Exact, viungu saba zimejaa damu.
What?
Na I'm telling you the truth. Hii ni Nairobi tu zilimejaa damu, alafu ziko na straws kubwa kushinda hizi straws za soda.
Nairobi hii tu.
Si kama hizi za soda tunatumia, hizo ni kubwa kabisa. So nikauliza mganga, hizi damu na straws na akasema nizo chakula za mababu. Unanisikia?
Eh.
Sasa mimi nikasema sawa. I was eager, bado nilikuwa nataka kufanya interview. There was no stopping me.
Na hukumuuliza damu umetoa wapi?
Nikamuuliza damu umetoa wapi? Akasema ni za, alisema tu ni za animals, sijui za kondoo, za mbuzi. Sasa sikuweza bishana. Mimi nikasema ni sawa. Then the second thing alinionyesha ni suitcase kama briefcases zimejaa hela, pesa.
Pesa ya ukweli.
Pesa za ukweli, as in millions. Lulu, wacha nikwambie the amount of money ambayo inaenda kwa witch doctors den. Usiseme hata kanisa haina pesa. Me, I'm telling you from experience. And at the time I was also doing well financially. So nikaziona, nikamuuliza, akasema hizo ni sacrifices ambayo mababu wanatolewa. Unanisikia? Kabisa, mababu ni kina nani? Akasema spirit utawaona, ukitaka kuongea nao utawaona. My colleague alikuwa amenyamaza tu.
Hiyo photographer.
Yes. So me, I was curious. Nika insist. Akasema sasa tuingie ndani sasa. Tukaingia ndani kabisa. Unajua tulikuwa nje kama nje ya hiyo den. So
Na hiyo briefcase bado ikiwa hapo nje.
ziko tu nje hapo. Sasa tukaingizwa ndani. Hapo ndani ndiyo alikuwa na entice, yani kuita mababu.
Ehe.
So alikuwa na entice kutumia incense, inaitwa incense, na nini, ana chant rituals. Unanisikia? Kuna vitu anasema sema, alafu anatumia handbell, hii kengele ya mkono.
Eh, eh.
Mababu wanakuja. So akawa entice, then baadaye mganga akakuja akakuwa still, akanyamaza. Si tukashtuka mimi na mwenzangu, what is not happening?
Unamwangalia tu.
Tunamwangalia tu. And then after some time, unajua you cannot record, manake hapo the atmosphere, Lulu, si kawaida.
Mkirekod ama?
Yani si kama mahali niko hapa sasa. You can actually feel the presence of evil spirits. So at some point huyu jamaa akanyamaza, huyu mganga. Sa hizo evil spirits kumbe zilikuwa zinaanza kuja. Unanisikia? So after some time nikaanza kupoteza fahamu, mwenzangu pia akaanza kupoteza fahamu.
What?
I'm telling you for free. So tukakaa tu, and then after some time wakaanza kuja sasa. Wakija sasa, unaona huu mtaka kwa well, sijui mnahitaji well kwa Kiswahili.
Ehe.
Yeah, that sound ambaye si kama ya binadamu na ni ya binadamu.
Kwa kisima hivyo. Eh.
Yani si kama ya binadamu. Akaongea akasema, "Mwanangu, niko hapa." Wa kwanza. Ashawa entice tayari, alishawaita. Wa kwanza akakuja, wa pili, wa tatu. When the fifth one alikuwa anaingia, Lulu, nikapoteza fahamu.
Na ni watu mpaka nasikia masikio kidogo
Nakwambia ni mapepo au ni mababu, mapepo. When the fifth one ikiingia, mi nikapoteza fahamu. Wa sita sina fahamu, wa saba wakarudisha fahamu. Au, these are spirits.
Ngoja nikuulize, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, uliwaona we mwenyewe?
Ndio. Hapana, wakiingia wanaongea. Wanaongea na kwani, unaona wanasema, "Mwanangu, niko hapa."
Wanaongea nini?
Vile nimekwambia mwanangu. Yani sisi ni we are the I don't know. But they said, "Mwanangu, tuko hapa." Alafu ni wanaume tupu. They were all men.
Na si ati huyo jamaa alikuwa anawachezea tricks.
Hapana. I am telling you for free, manake when an evil spirit is, ni vile mapasta uomba, when there's an evil spirit they'll sense, utajua tu. When you're speaking to something that is not human, utajua tu. So from there wa saba akaingia.
Wakarudisha fahamu, fahamu ikarudi ya mimi na mwenzangu. So nikashindwa kuongea, Lulu. I could not talk. I didn't even have the yani my strength ilienda kabisa. So after some time nika gain courage, alafu nikaanza kuwaongelesha sasa. Sasa nikawauliza, "Who are you?" You know, they were even quoting the Bible. The verse that says to kill, steal and destroy. I'm telling you for free. Yani mi nilishangaa. Halafu akaniuliza, "Would you like to talk? You know, my dad is late. He's a veteran journalist, he is late. So would you like to talk to your dad?" Then I said, "The Bible says there's no connection between the living and the dead."
And the dead.
That's what I told them. Wakasema sawa. Nikawauliza, mbona mmechukua long kukuja? Mwenzangu unajua aongei. Huyu photographer amenyamaza tu. I think he was utterly shocked. Yeye alikuwa in a state of shock. Sasa wakasema wanatoka Atlantic Ocean, Pacific Ocean and Indian Ocean. I mean, among others. I don't remember tu, maanake nilipoteza fahamu, Lulu. I only remember these three. So hao watu wakaniambia wakati walientisiwa walitoka wanakuja wanakunywa hizo damu. Alafu wanaenda they fly. Unaona, these are spirits. Si kama ndege inachukua 7 hours ama 9 hours ama 10 hours. Au wanachukua, alisema wanachukua masekunde ama minutes. Kutoka hapa mpaka UK, US, wanaingia ndani ya huyu mtu ambaye amekwama huko, alafu wanamrudisha. Akaniambia that's why you see people wanaenda ng'ambo wanakwama, alafu dhabihu inatolewa. I told you there's a lot of money at the witch doctor's den. Mob sana. And then plus animals pia zinatolewa. Alafu wanaenda wanaingia ndani ya huyo mtu wanamrudi. That's what they told me. Nikasema ni sawa, hakuna shida. Then tukaongea tu nao, wakaniambia sasa usiandike anything bad about us because we know where to get you. Hey, mi nikasema sitaandika. I even got scared at some point. Kweli wakaniambia hiyo story ambayo utaandika na hiyo media itauza copies like never before.
We
Let me tell you, when the story ilitoka, ili break record kwa hiyo media house.
nikuulize, ulivyotoka nje we na cameraman?
Yes. By the way, before nitoke samani, cameraman ali request kama anaweza wapiga picha. I forgot to tell you.
Mm.
Sasa wakasema sawa. So akipiga picha, tukiangalia kamera tunaona vitu kama mfupa na si mfupa, haieleweki Lulu, mi hata sijui, nilichanganyikiwa totally. Alafu baadaye hizo picha zikapotea. Shock on me, shock on my colleague. So from then mi nikajihisi tu niko mgonjwa, niko mgonjwa sana. I'm telling you for free. So by the time nitoke hapo, nikaambia colleague wangu twende kwa mchungaji tufanyie mambo, niko tumeongea na mapepo. Akasema ah, mi nitaenda kwa ofisi. Mi I went to a doc, a pastor. Akamwambia, man of God, nimeongea na mapepo, naomba unifanyie maombi. Aliniombea. Akanifanyia deliverance, akaniombea, akaniambia umefanya vizuri kuja, mwenzako ako wapi? Nikasema ameenda kwa ofisi. Alikataa kuku. Do you know after 6 months after the story, Blasto died. Sorry, samani. My colleague died after 6 months. One day nikiwa town nikitembea, nikashtukia mtu ananishika kwa mgongo hivi. Kuangalia ni huyo mganga.
Ah.
Ananiambia, mababu amefurahia story sana. Unajua I went back for deliverance, Lulu. Yani I was na sikuwa nalala. Nikikuwa kwa nyumba nasikia vitu zinatembea kwa within the compound, within my bedroom, within my sitting room. Yani it was not okay. That's how my problem ilianza. Sasa nikasema tu ah, ni sawa, labda I'm hallucinating or something. My second encounter, unajua wakati nilisha create hiyo nini, what can I say, relationship nao watu.
Ni kama relationship.
So unajua my second encounter, I took a friend of mine, a colleague, to a witch doctor.
To do what?
Kuna sonko fulani lilo alikuwa anataka sonko.
Ah.
So akaniambia, nikamwambia mi nilishawahoji before, so maybe you can just go. Kumbe vile nilisha jiconnect nao watu au ndo alifanya sasa roho yangu ikakuwa nyepesi na nikakubali kupeleka huko colleague wangu.
Nika una initiate watu sasa.
Yes. So nikachukua huko colleague wangu tukaenda. Akaambiwa vitu, akaambiwa hela atoe hela fulani, na at the same time akapewa dawa fulani aweke kwa chakula hiyo jamaa, alafu atakaa na huyo jamaa.
What?
Yes, alipata huyo sonko, but it did not last because we lost touch in the process.
Haujui iliishia wapi.
I don't know what happened. Manake we even, mi sijui aliendanga wapi.
Na alikuwa ametoka Ukambani, huyo rafiki yangu. My third encounter, Lulu. Sasa mi mwenyewe nilipata mtu ambaye alinioa.
Mlipatana vipi kwanza kabla kuoa?
As in Lulu, mimi nilikuwa, unajua nilikuwa nafanya na hii media organization. So nilikuwa naishi kwa estate fulani hapa Nairobi. Sasa pia alikuwa anaishi kwa hiyo estate na alikuwa pia anafanya 1 2 3 music and stuff like that. Sasa mi nilikuwa naona, mi sijui how I ended up na huu mtu, mi sijui, sielewi, sijawahi elewa.
Mpaka leo.
Sasa in the process kukutana na huu mtu tukakuja tukajuana, as in tukakuwa na relationship. Hey, my late mother was not happy. So huyu jamaa tukakaa tu na yeye, ilikuwa sikuwa na amani, I never had that peace of mind.
Bado ukiwa job.
Tulikuwa tu job, nilikuwa nakuja job wananiita CNN, Caroline Nyanga Network. So wananiuliza, "What's the problem?" Nawaambia niko na shida mingi sana because we used to fight a lot. Yani hakukuwa na relationship there. I don't know what was happening. A lot of things were happening, weird things. So apart from that, ikaendelea tu hivyo, nikaona, ah, now I'm getting frustrated. So in the process nikipata ball na mimba,
Hapo mshaoana ama bado?
tushaoana sasa.
Mlifanya ndoa?
Hatukufanya ndoa. It was like come we stay. Because there was no wedding. I'm telling you, for that is like come we stay. But alipeleka kitu huko kwetu.
Mahari.
So it was not, hatukufanya wedding. So after that sasa kulikuwa na vita mingi sana. I never had that peace of mind. I was so frustrated. Kila mtu ananiuliza shida ni nini. So from there nikipata mimba, mi sikuwa naambia anybody, hata sijaiambia, not even my family members, not even him. Nikipata mimba na after some time nasikia tu inatoka. Inatoka. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa nikajiuliza maybe mimi ndio niko na shida na uterus yangu or something.
Tushikilie hapo Bi Caro.
Ndio.
Na mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia kwamba kwa hivi sasa tunapumzika kidogo, alafu baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi tena na Caro atuambie, je, alimwambia ule mume kwamba mimba zake zimekuwa zikitoka au la, na iwapo alimwambia ilikuwaje? Stand by.